Nzuri, chukua Biblia yako, chukua na peni yako au kalamu. Na leo tunakwenda kukamilisha ni kuuteka na kuingia mji wa Ai. Unaanza sura ya 7 ule mstari wa 8 wa kwanza mpaka sura ya 8 ule mstari wa 35.
Kuuteka na kuingia mji wa Ai. Sasa wiki iliyopita katika kuuteka na kuingia mji wa Ai tuliweza kuanza kuangalia, nilisema ni habari mbaya. Tuliweza kuanza kuangalia habari mbaya ambayo inasema kushindwa kwa wana wa Israeli. Kumbuka ile wiki ya nyuma tuliangalia habari nzuri, ina maana ile wiki tuliangalia habari nzuri ya kuteka na kuingia mji wa Yeriko, lakini tunapoanza sura ya 7 inaanza kwa habari mbaya ambayo inasema kushindwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo wanapotaka kuingia mji wa Ai, tunaanza na kipengele kinachosema kushindwa kwa wana wa Israeli, ambako tuliweza kuangalia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza tuliweza kuangalia sababu za kushindwa, sababu za kushindwa. Na katika sababu za kushindwa tuliziona ziko sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ya kushindwa ilikuwa ni dhambi iliyofanywa na Akani. Sababu ya kwanza ilikuwa ni ile dhambi ilikuwa imefanywa na Akani. Tunaona katika mstari ule wa kwanza. Dhambi ya Akani ilikuwa ni chanzo kikubwa cha kushindwa au kupigwa kwa wana wa Israeli walipoingia katika ule mji wa Ai. Na sababu ya pili ya kushindwa ilikuwa ni Israeli kutegemea akili zao badala ya kumtegemea Mungu. Ule mstari wa 3 tunaona wale wapelelezi wakileta habari baada ya kutoka kwenda kuipeleleza Ai, na ndipo wanasema Ai ni mji mdogo kabisa, haihitaji kwenda na jeshi kubwa, unachotakiwa kwenda andaa tu watu kama 2000 3000 waingie tu. Ai ni vyepesi kabisa kuweza kupiga. Hiyo ilikuwa ni kwa akili zao na kwa fahamu zao, na hiyo ndio ilikuwa ni sababu ya kuweza kushindwa na kupigwa. Kwa hiyo hizo zilikuwa sababu kubwa mbili.
Na matokeo gani yalitokea sasa? Tokeo la kwanza lilitokea ilikuwa moja, tunasema watu wengi walikufa. Tuna ule mstari kuanzia ule mstari wa 5, tuna ule mstari wa 5 unaeleza watu wengi walikufa, majeshi walikufa, familia ya Akani, sehemu yote walikufa. Hii yote ilikuwa ni kutokana na matokeo yale. Tokeo la pili nasema jeshi la Israeli liliyeyuka kwa hofu mbele za adui zao. Mstari wa 5 huo huo unaeleza watu hao walikosa ujasiri, wakayeyuka mbele za adui zao. Na namba 3 kwamba Mungu alitishia kuondoa uwepo wake kutoka kwa watu. Kwamba Mungu alitishia kuondoa uwepo wake kutoka kwa watu. Ule mstari wa 12 ndivyo ambavyo unavyoeleza, alitishia kuondoa uwepo wake kwa watu. Lakini pia tokeo lingine, Akan na familia yake yote waliweza kuangamizwa. Akan na familia yake yote waliweza kuangamizwa. Fundisho mlilojifunza ni kitu gani? Dhambi ni mbaya. Tulikuwa na fundisho, tulikuwa na mambo kama matatu pale ya kujifunza, lakini nataka tu hebu nishike hili moja kwanza, kwamba wapendwa, dhambi ni mbaya, kwamba huondoa ulinzi wa Mungu katika maisha yetu, kwamba wapendwa, usiweze, yani usijibaraguze. Unajua shida ya watu wa Mungu huwa wanajibaraguza, kwamba anafanya dhambi alafu anataka aendelee. Mwingine anafanya dhambi anataka aendelee kuimba, mwingine anafanya kazi, anafanya dhambi lakini anataka aendelee kufanya huduma, anajibaraguza kana kwamba hakuna kilichotokea. Lakini kumbuka, Mungu yeye anajua.
Haya unayopitia Mungu anayajua. Yale unayotenda sirini Mungu anayajua. Na dhambi ni mbaya, na ndio chanzo cha matatizo mengi kwa wana wa Mungu. Leo nataka tuendelee kwenye sehemu ya pili. Leo tuna habari njema. Mwambie jirani yako habari njema. Leo tuna habari njema ambayo tutakwenda kushare na wewe, na hii sasa ni ushindi dhidi ya Ai. Leo tunaingia sura ile ya 8, mstari wa kwanza mpaka
Ule mstari wa 35. Kumbuka tunaipitia Biblia, tunajifunza Biblia. Ukisikiliza mafundisho haya ni moja kwa moja unajifunza Biblia. Na kitabu kile cha Yoshua sasa tupo kwenye ile sura ya 8. Kumbuka Biblia hii tulikwisha ianza tangu sura ile ya kwanza, na sasa tupo kwenye Yoshua sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, na sasa tuko sura ile ya 8 ya kitabu cha Yoshua. Na tunaona inaeleza habari ya ushindi dhidi ya Ai, ushindi dhidi ya mji wa Ai, na matukio muhimu katika kuuteka na kuteketeza mji wa Ai ndicho ambacho tunakwenda kuangalia katika mistari hii 35. Matukio muhimu katika kuuteka na kuteketeza mji wa Ai. Jambo la kwanza ambalo tunataka tukaliangalie ni tunaona ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Nakupa kazi uende ukasome tena. Ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili unaeleza maelekezo au amri sita ambazo Mungu anazitoa kwa wana wa Israeli ikiwa ni sehemu ya mkakati ya kuushinda mji wa Ai. Kwa sawa sawa. Kwa hiyo anatoa maelekezo au anatoa, tunaona amri sita kutoka kwa Mungu za kuishinda Ai. Na hapa kupitia kwenye hizi amri tunaona sasa kuhusika kwa Mungu katika kuuteka mji wa Ai. Amina wapendwa.
Tunaona lile kosa la kwanza Mungu hakuhusishwa. Na ndio maana waliposikiliza akili zao wakaivamia Ai. Na sasa sura ile ya 8 tunaona sasa kuna rekebisho linatokea hapa, na Mungu sasa anahusika yeye mwenyewe. Na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili Mungu anatoa maelekezo sita au amri sita ambazo wakizifuata ndipo watakapoweza kuushinda mji wa Ai. Nataka tuangalie kwa wakati wako utakuwa ukisoma, utasoma maandiko. Ule mstari wa kwanza kwenye sura ile ya 8 tunaona sasa hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli wasiogope wala wasifadhaike. Msiogope wala msifadhaike. Maana yake nini? Kuna fundisho gani nyuma ya mahali hapa? Ili tuweze kupata ushindi dhidi ya maadui zetu, hatupasi kuogopa wala hupasi kufadhaika wala hupasi kuogopa. Unapokwenda kukabiliana na shetani, usimwogope shetani. Mwambie jirani yako usiogope. Kwa hiyo tunaona hili ndio tukio la kwanza, hili ndio jambo la kwanza. Mungu anawatia moyo, anasema msiogope. Kwa nini anaambia msiogope? Ni kwa sababu kwenye ile sura iliyofuata ni watu wale wale ndio waliowapiga. Sawa sawa? Yaani sawa sawa ulipigana na mtu alafu akakupiga, sasa unakwenda kupigana tena, lazima utaanza kuogopa, lazima utaanza kutetemeka. Sasa Mungu anawatia moyo, anambia msiogope. Haijalishi mpendwa unaonisikiliza, ni mara ngapi shetani alikusumbua, mara hii usiogope. Haijalishi katika shida yako, haijalishi katika ndoa yako, shetani aliweza kuisumbua, lakini mara hii ukitaka ushinde usiogope. Inawezekana huko nyuma shetani alifanya mambo mabaya, akapata nafasi katika maisha yako, akapata nafasi katika biashara yako, akapata nafasi katika masomo yako, lakini mara hii Mungu anasema hivi, usiogope. Mshike mkono jirani yako, usiogope. Sasa hiyo ndio njia ya kwanza. Yaani hiyo ndio askari yoyote anapokwenda vitani, yoyote anapokwenda vitani huwa anapewa mkakati huu wa kutokuogopa. Maana ukianza kumwogopa adui hutaweza kupigana naye. Halo? Unaposoma ile Samueli wa kwanza sura ile ya 17, unakutana pale kuna vita kati ya wana wa Israeli na Wafilisti. Unaona upande mwingine yuko Goliathi, na Goliathi anasimama anawatukana majeshi ya Israeli. Sasa Goliathi kwa sababu ya urefu wake na unene wake na uwezo wake na umahiri wake, waliwafanya wana wa Israeli au majeshi ya wana wa Israeli kuingia woga. Kilichotokea ni kitu gani? Kwa muda wa siku 40 yule jamaa aliyatukana majeshi ya Israeli, lakini hakuna aliyeweza kuinuka akaweza kwenda kupigana naye, mpaka anapotokea sasa Daudi akiwa
Anasimama akikumbuka jinsi alivyomuua simba, wakati wale wengine wanakumbuka kupigwa. Kwa hiyo ukikumbuka kushindwa, ukakumbuka kupigwa, utaogopa. Na moyo wako ukiyeyuka mbele ya adui yako kabla hujapigana vita, wewe umekwisha pigwa, umekwisha shindwa vita kabla hujaanza vita.
Shike mkono jirani, mwambie usiogope. Haijalishi shetani anatisha namna gani, hata aje na mapembe ya namna gani, tunaye simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Katika jina la Yesu shetani ataachia. Haijalishi anakuja kwa vitisho vya namna gani, usiogope. Bwana anaambia msiogope wala msifadhaike. Huu ni mkakati wa kwanza. Amri ya pili anasema wachukue watu wa vita pamoja nawe. Wachukue watu wa vita pamoja nawe. Maana chukua majeshi sasa, anza yaandae hayo majeshi kwenda kupigana na chukua watu wa vita. Chukua watu wa vita. Maana yake tukitaka kushinda vita, tusimame katika vita, tusimame kwa ujasiri. Uwe mtu wa vita. Mwambie jirani yako uwe mtu wa vita. Huwezi kushinda vita kama sio mtu wa vita. Usichukue watu baada mnakusanya. Chukua watu wa vita. Ule mstari wa kwanza. Kwenye ule mstari wa kwanza anasema ondokeni nendeni mpaka Ai. Ondokeni nendeni mpaka Ai. Maana anawaambia sasa ondokeni. Huwezi kupigana vita ukiwa umekaa pale pale. Huwezi kupigana vita ukiwa umelala. Huwezi kupigana vita ukiwa unalialia tuko pale pale. Simama nenda kabiliana na shetani. Simama nenda kabiliana naye. Haleluya. Nenda, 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 usiwe defensive. Unajua kuna watu wengine ni wanaitwa defensive, maana yake ni watu wenye kujihamihami. Wewe sio wa kujihami, wewe ni mtu wa kushambulia. Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa kushambulia. Ukitaka ushinde vita, wewe mtu wa kushambulia. Hata katika mpira wa miguu, ukiona timu imerudi nyuma, wamekuwa wanajipanga kwenye kuzuia zuia, ujue hawatapigwa goli nyingi sana. Lakini ukiona timu yenyewe inakwenda inaongoza mashambulizi mbele, hawa watu wana dalili ya kufunga. Kwa hiyo ukitaka kufungwa magoli na shetani, uwe defensive. Halo, wangapi wananielewa? Usiwe mtu mwenye kuzuia. Ndio maana Biblia inataja kwenye Waefeso ikiziorodhesha silaha, ziko silaha za kujilinda na ziko silaha za kushambulia. Ukiwa tuna ngao tu ya imani ukasema mimi na imani yangu, hapana. Chukua upanga ukatoa kuwili, kata shetani, mkate shetani, nenda mbele. Mwambie jirani yako simama, nenda mbele. Mwambie simama, nenda mbele. Unajua kuna watu wamekata tamaa, sema sasa mimi ni wa kupigwa. Hakuna anayepigwa hapa. Sasa hizo ni strategy ambazo Bwana anamwambia Yoshua, ondoka uende. Alafu anasema uiende Ai na mfalme wao kama vile ulitenda Yeriko na mfalme wao. Ule mstari wa pili, uiende Ai kama vile ulivyoitenda Yeriko. Somo liko hapa nyuma ni kwamba yule Mungu aliyekusaidia, haleluya, yule Mungu aliyekusaidia wakati ukivuka bahari ya Shamu, ndio Mungu huyo huyo atakuvusha ng'ambo. Yule Mungu aliyekupigania wakati uliopita, ndio Mungu anakupigania sasa, ndio Mungu atakupigania mbele. Sasa mara nyingi shetani huwa anatusaulisha, anakusaulisha kile ambacho Mungu alichotenda nyuma. Ukitaka ushinde vita, kumbuka mambo mazuri ambayo Mungu alifanya, unashangaa unaanza kupata nguvu. Ndio maana hili ilikuwa ni neno la kuatia nguvu. Hivi kama vile ambavyo mlivyozunguka ukuta Yeriko ukaanguka, yule Mungu aliyefanya ndio Mungu ambaye atafanya Ai. Yule Mungu aliyekuponya na simba ndio Mungu atakuponya sasa. Yule Mungu aliyeponya katika maisha yako wakati uliopita ndio Mungu atakuponya sasa. Ndio maana yeye Mungu ni yupo jana na leo na hata milele. Mpigie makofi mfalme Yesu. Nenda, usiogope.
Na wewe. Alafu amri ya tano anasema ni nyara tu na wanyama mtatwaa kwa ajili yenu wenyewe. Mstari wa pili, unajua hapa anawakumbusha yale mambo aliyofanya Akani. Alivyoagizwa, matokeo yake Akani akachukua vitu vilivyowekwa wakfu, madhara yake ikawa ni sababu ya wao kupigwa. Sasa uwe makini unapoenda kupigana, uwe makini. Halo? Namba 6, wekeni watu wa kuvizia mji nyuma yake. Wekeni watu wa kuvizia. Huu ni mpango mkakati. Mpango mkakati wa 6 wa kuipiga Ai. Liko fundisho kubwa sana. Mungu anafanya kila siku kwa namna ya tofauti. Ndio maana Yesu alifanya namna tofauti. Kuna mwingine akamwambia imani yako imekuponya, akaondoka. Kuna mwingine akapaka tu matope, mtu akaondoka. Tunaona Yeriko walitakiwa wazunguke mara siku ngapi? 7. Na hapa sasa hawaambii tena wazunguke Ai. Mungu ana mipango tofauti. Mungu ana mikakati tofauti. Unachotakiwa ni kumsikiliza Mungu anasema nini kwa ajili ya jaribu lililopo. Kama kule alikwambia zunguka mji na ukuta utaanguka, hapa nakwambia vizia. Naona mkakati tofauti. Sasa watu tunakwenda kwa mazoea. Ukienda kwa mazoea kwa Mungu umepigwa. Na hilo ndio tatizo kubwa la wana wa Mungu nyakati za leo, tunakwenda kwa mazoea. Kwa sababu jana ulifanya hivi, unataka na leo ufanye nini? Hivi. Msikilize Mungu. Mwambie jirani yako, msikilize Mungu. Mwambie msikilize Mungu. Mwambie msikilize Mungu. Kwa hiyo Mungu ana namna tofauti ya namna ya kufanya mambo. Ana namna ya tofauti. Wekeni watu wa kuvizia nyuma yake. Hiyo ndio anawaambia. Baada ya hapo tunajifunza nini? Fundisho. Tuna fundisho gani ambapo tunapata katika hii mistari ya kwanza, kuanzia ile mstari wa kwanza, mstari wa kwanza na wa pili, zile amri ambazo Mungu anazitoa. Hapa tunaona maelekezo ya Mungu yalikuwa ni ya tofauti na ya wale wapelelezi. Ukilinganisha sura ile ya 7 ule mstari wa 3 na ukachukua sura ile ya 8 ule mstari wa kwanza na wa pili, unaweza kaona maelekezo ambayo waliyatoa wale wapelelezi na Mungu inapishana. Kwa maana yake nini? Tunasema kibinadamu vile tuonavyo ni tofauti na Mungu anavyoona. Sawa sawa. Kwa hiyo unaposoma Isaya 55 ule mstari wa 8, anasema mawazo yetu tuko sawa sawa na njia zetu ni tofauti na vile vya nani? Vya Bwana. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo kumbe unaposoma Samueli wa kwanza sura ya 16 unaona pia naye Samueli naye pia anakosea pia vile vile anapokwenda katika nyumba ya Yese na kwa ajili ya kuweka wakfu apatikane mfalme wa Israeli. Yese na Samueli waliangalia kimwili, na ndipo Bwana anawaambia Mungu haangalii nje, bali Mungu anaangalia ndani. Maana yake Mungu, jicho la Mungu linaweza kuona ndani zaidi. Maana yake tunapaswa kumshirikisha Mungu katika kila hatua ya maisha yetu. Tukitaka kuona matokeo makubwa yakitokea, mshirikishe Mungu. Unaona, Ai hawakumshirikisha Mungu, walikwenda kwa akili yao, matokeo yake wakapigwa. Sawa sawa. Na sasa wanamshirikisha Mungu, Mungu anawapa maelekezo. Twende tuangalie sasa ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 8. Hapa tunaona sasa ni amri tatu kuu kutoka kwa Yoshua katika kuiteketeza Ai. Hapa tunaona sasa amri tatu kuu kutoka kwa Yoshua kwa ajili ya kuiteketeza Ai, sura ya 3 mpaka sura ile ya 8 ule mstari wa 3 mpaka ule wa 8. Kumbuka mstari wa kwanza na ule mstari wa pili tunamsikia Mungu akisema. Mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 8 hapa tunamsikia Yoshua akisema. Sawa sawa. Kule alikuwa Mungu anasema, hapa sasa Yoshua anasema, anatoa maelekezo au Na kuwa tayari. Hii ni amri ya kwanza, ule mstari wa 4. Anaambia kwamba mtavizia karibu na mji na nyuma yake. Kwa hiyo unaona huu ni mkakati, anapanga majeshi. Kumbuka kwamba ile ya kwanza wana wa Israeli walikwenda kichwa kichwa, wakiwa wakijiona wana nguvu, wakapigwa wakaondoka. Sasa hii anaambia sasa msiende namna hiyo, hebu mwende mjipange, pangeni na watu wa kuvizia, sawa sawa. Ina maana tayari wakati hao wanakwenda kuna watu ambao wako pembeni huku, wakati ili wale wenyeji wanapoondoka kwenda kule kuyafukuza yale majeshi ya Israeli, wale wanachukua nini? Nafasi. Tuko sawa sawa? Kwa sababu nanyi mtavizia. Kwa hiyo tunaona huu ni mkakati wa kwanza ambao watu wa Ai hawakujua. Kwa hiyo Israeli wanapokwenda Ai, wale watu wa Ai wakaona kama ndio majeshi yale yale yaliyokwenda pale, yale majeshi yale yale yalivyokuwa dhaifu, hawakujua kwamba saa hizi Israeli walikuwa na Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kwamba nanyi mtavizia karibu na mji nyuma yake. Lakini jambo la pili anaambia ondokeni kutoka kuvizia na kuteka mji. Ule mstari wa 7. Yaani pale ambapo sasa majeshi yatakapokuwa yanaondoka, wale watu wa Ai watakapokuwa sasa wao wanafukuza kuyapata majeshi ya Israeli, anasema wale ondokeni sasa, yani watoke pale walipojificha na kwenda kuuteka nini? Mji. Ule mstari wa 7. Alafu ule mstari wa 8 anasema mtakapokwisha kuuteka mji huo, jambo la kwanza chomeni. Unajua kwa nini tunatakiwa kuchoma? Wanapochoma wale si wameacha kule, wakigeuka nyuma mji unafanya nini? Unateketea. Unajua ni kazi eh? Sasa unashindwa kujua sasa niende mbele au nirudi wapi? Nyumbani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ndio anawaambia sasa mtakapoenda pale sasa muuchome moto kama Mungu alivyoamuru. Ndio maana nasema kama nani? Kama Mungu alivyoamuru, sio yeye. Kama Mungu alivyoamuru, ule mstari wa 8. Kwa hiyo tunaona haya ndio maelekezo sasa ambayo Yoshua anayatoa kama mkakati wa kuteka Ai. Sasa tunapata fundisho gani katika mkakati huu? Fundisho tunalolipata katika mkakati huu ni hili lifuatayo. Yoshua anarudia na kutekeleza kile alichoamriwa na Mungu katika mstari wa kwanza. Hili ni fundisho, nafikiri watu wa IT wataweka hili fundisho maana wamesahau tu. Lakini Yoshua anarudia na kutekeleza kile alichoamriwa na Mungu katika mstari wa ngapi? Ule mstari wa kwanza. Maana yake tutakapotenda sawa na neno la Mungu ndipo tutakapoona matokeo makubwa tunayoyatazamia. Kwa hiyo fundisho kubwa ambalo tunalipata mahali hapa ni kwamba tutakapotenda sawa sawa na neno la Mungu, Mungu anapotuelekeza, ndipo tutakapoona matokeo makubwa tunayoyatazamia. Najua tunategemea matokeo makubwa katika kazi zetu, tunategemea matokeo makubwa katika masomo yetu, tunategemea matokeo makubwa katika biashara zetu, tunategemea matokeo makubwa katika familia zetu. Lakini ili yote hayo yaweze kutokea, yatatokea pale tu tutakapotenda sawasawa na neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu ndio kuna maelekezo yote. Mwambie jirani yako, tenda sawasawa na neno. Amen. Twende kwenye sehemu, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 28 ule mstari wa kwanza na wa pili, unasema itakuwa mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, asema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Maana yake kumbe utakaposikiliza ile sauti ya Mungu wako kupitia kwenye neno lake, sawa sawa, asema ukatunza na ukafanya haya maagizo ya Mungu kwa bidii, asema ndipo sasa, asema ndipo Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa yote, na hapo ndipo itakuwa.
Chanzo cha matokeo makubwa, chanzo cha mafanikio makubwa, chanzo cha mambo yote kipo katika neno la Mungu. Ni kulitii, kulisikiliza na kulitii, ndipo tunaona tunapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Twende kwenye sehemu ya tatu kuanzia mstari wa 9 sasa mpaka ule mstari wa 29. Tatu, kuanzia mstari wa 9 mpaka 29. 9 mpaka 29. Hapa tunaona 9 mpaka 29, tunaona mistari hii 9 mpaka 29, tunayaona matokeo sasa. Tunayaona matokeo sasa. Matokeo ya haya hapa tunaona matokeo haya, tunaona matokeo ya utii na maelekezo ya Mungu. Tunaona jeshi la Israeli lilipata ushindi mkubwa dhidi ya Ai. Kwamba kile kilichotokea, matokeo ya utii na maelekezo ya Mungu, ndipo tunaona sasa lile jeshi la Israeli likipata ushindi mkubwa dhidi ya Ai. Sasa tuna fundisho kubwa mahali hapa. Maana yake tunapotii na kuongozwa na Mungu ndipo tunapopata ushindi dhidi ya maadui zetu. Pale tunapotii na kuongozwa na Mungu ndipo tunapopata ushindi mkubwa dhidi ya maadui zetu. Unaposoma Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 20, Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Maana yake nini? Tunaona kwamba kumbe pale tunapotii maagizo ya Mungu ndipo tunakula ile mema ya nchi. Maana yake matatizo mengi ambayo yanayotuzunguka ni matokeo ya kutokutii kwetu. Tunakwenda contrary na neno la Mungu linavyotaka. Sawa sawa. Unaelekezwa fanya hivi, unafanya hivi, alafu unategemea matokeo makubwa. Usitegemee matokeo makubwa kama uko kinyume cha neno la Mungu. Unajua wakati mwingine huwa yani huwa inanishtua na wakati mwingine inanishangaza kwamba wewe unalima nusu eka alafu unasema ndavuna gunia 700. Si ni akili hakuna hapo? Amina. Tii katika neno la Mungu ili uweze kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye sehemu ya 4. Naona IT kuna shida pale kwenye masuala ya network, lakini naomba tu nisikilize kutoka pamoja kwa moja, naona kule wameshindwa. Jambo la 4, tunaona kufanywa upya kwa agano katika mlima Ebali. Kufanywa upya kwa agano katika mlima Ebali. Hii tunaona kwenye ule mstari wa 30 mpaka ule mstari wa 35. Mstari wa 30 mpaka 35 tunaona kufanywa upya kwa agano katika mlima wa Ebali. 30 mpaka ule mstari wa 35. Hapo ndipo tunapokwenda kumalizia. Na hapa tunaona baada ya ule ushindi wa Ai, tunaona sasa Yoshua anawakusanya wana wa Israeli katika mlima unaitwa Ebali. Na hapo anapowakusanya kuna mambo makubwa mawili anayafanya. Kisoma mistari hiyo utaona inaeleza hivyo. Jambo la kwanza unaona wanatoa sadaka ya kuteketezwa. Hili jambo la kwanza tunaona wanatoa sadaka ya kuteketezwa. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Yoshua anawasomea Torati iliyoandikwa na Musa. Ndio tunaona kwa mara ya kwanza sasa Yoshua sasa baada ya ule ushindi sasa anawasomea Torati. Kumbuka kwamba Joshua anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, sawa sawa. Kwa hiyo sasa Joshua anawasomea Torati sasa. Na hapa tunapata kanuni nne za kukielewa kitabu hiki cha Joshua au Safari ya wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Jambo la kwanza ule tunalipata kwenye ule mstari wa 31. Hapa anasema njia ya Israeli kumfikia Mungu daima ilikuwa ni kwa imani, kutolewa kwa dhabihu na kupatanishwa kwa njia ya damu. Kwa hiyo tunaona ilikuwa njia ya kwanza ya Israeli kumfikia Mungu daima. Ili wana wa Israeli wamfikie Mungu walihitaji kuwa na imani, lakini pia walihitaji kutolewa kwa dhabihu ya upatanisho ya damu. Ndio maana tunaona pale inatolewa ile sadaka ya kuteketezwa. Tunasoma hili kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 12 ule mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 12:11 inasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu nilichowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa na mikono yenu, kuinuliwa na mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoziweka kwa Bwana. Sasa kwa hiyo kwamba kumbe kitu cha kwanza, mahusiano kati ya Mungu na wana wa Israeli yalijengwa kwa njia ya imani na kujitoa kwa Bwana. Tuko sawa sawa? Na utoaji wa sadaka. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vinawaunganisha, lakini pia kwenda mbele za Bwana na kuweza kujitakasa ili wawe watakatifu mbele za Bwana. Ndio maana Yoshua anawaongoza katika utoaji wa sadaka hii. Jambo la pili tunasema tunaliona kwenye ule mstari wa 33.
Ule mstari wa 33 unasema ushindi wao ulitegemea kumshika Mungu kwa imani na upendo wa dhati. Ule mstari wa 33 ile sura ya 8 tunaona tunajifunza kitu kikubwa. Ule ushindi wa wana wa Israeli ulitegemea namna ambavyo walivyomshika Mungu kwa imani na upendo wa dhati. Maana yake pale ambapo walipomshika Mungu ndipo ambapo walipofanikiwa, na pale ambapo walipojilegeza kwa Mungu na ndipo ambapo walipopigwa. Sawa sawa. Tunaona hata pale Ai, pale ambapo walipojilegeza wakaenda kwa akili zao, na hapo ndipo ambapo sasa walipigwa. Lakini pale ambapo walimsikiliza Mungu, Mungu anasema nini, na hapo ndipo ambapo walipoweza kushinda. Unaweza kuandika Kumbukumbu la Torati sura ya 29 ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 21. Sasa ule mstari wa 33 sura ya 8 kitabu cha Yoshua inasema, nitakusomea hilo andiko peke yake, inasema ya kwamba Yoshua ule mstari wa 33 sura ile ya 8 unasema, na Israeli wote na wazee wote na maakida yote na makadhi yote na sanduku na upande huu mbele ya makuhani Walawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana, huyo aliyekuwa mgeni pamoja na huyo mzalia, nusu yao mbele ya mlima Gerizimu na nusu yao mbele ya mlima Ebali, kwa Musa, kama Musa alimtumishi wa Bwana alivyoamuru, ili wawabariki watu wa Israeli kwanza. Kwa hiyo ushindi wao ulitegemea kumshika nani? Mungu. Sawa sawa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati ile 29 utaiona. Alafu ule namba 3 ule mstari wa 34 huo huo unasema kwamba kumbe neno la Mungu lilikuwa ndio msingi wa mafanikio yao. Neno la Mungu lilikuwa ndio msingi wa mafanikio yao. Tunaona Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 8, Yoshua 1:8 anasemaje? Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Kwa hiyo tunaona kwamba ushindi wa wana wa Israeli ulitegemea kwamba neno la Mungu lilikuwa ndio msingi. Kwa nini nasema hivyo? Unaposoma
Kama kwenye matayarisho ya kuuteka mji wa Yeriko, tunamwona Mungu akitokea na kuwapa maelekezo. Tuko sawa sawa? Tunapokuja kusoma tena au ushindi wa Ai, tunamwona Mungu yule yule katika sura ya 8 ule mstari wa kwanza ule mstari wa pili, Mungu anasema nao.
Na tunaona pia Yoshua anawafungulia na kuelekeza na kusoma kitabu cha Kumbukumbu, yaani kitabu yani Torati, akiwafungulia na kusoma Torati kama neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu lilikuwa ndio msingi wa mafanikio yote. Wapendwa, kama nilivyosema, bila neno la Mungu hakuna kufanikiwa. Sawa sawa. Mafanikio ya mwamini yamejengwa katika neno la Mungu. Jengwa katika neno la Mungu. Hayo ndio mafanikio. Na ule mstari wa 35 tunapata ile sehemu ya 4, tunaona haki ya kumiliki nchi ya ahadi ilitegemea kutembea kwa uaminifu katika agano la Mungu. Kwa hiyo tunaona ni kweli walitakiwa kumiliki nchi ya ahadi, lakini ile haki ya kumiliki nchi ya ahadi ilitegemea kutembea kwa uaminifu katika agano lao na Mungu. Na hiyo unaweza ukaona Kumbukumbu la Torati sura ya 30 ule mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 18. Kwa wakati wako unaweza ukaandika na ukaenda kusoma kwamba kumbe kumiliki nchi ya ahadi sio ilikuwa tu swala la kumiliki tu, sawa sawa, bali ilitegemea kutembea kwa uaminifu. Pale wanapotembea kwa uaminifu katika agano la Mungu ndipo ambapo walikuwa wanaweza kumiliki. Na hiyo utaiona kwamba ukisoma kile kitabu cha Waamuzi unaweza ukaona vizuri pale walipomwacha Mungu ndipo ambapo walijikuta wameingia kuwa mateka, walijikuta wameingia kuwa watumwa. Sawa sawa. Pale walipomrudia Mungu wakatembea kwa uaminifu, hapo ndipo walijikuta sasa wanaishi na Mungu vile inavyotakiwa, wanaishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo tunaona katika mazingira haya. Sasa
Tunapata fundisho gani kwenye sura hii ya 8 yote kwa ujumla yake? Fundisho kuu tunalolipata hapa, ukiziungama dhambi zako na kuziacha, ndipo unapopata rehema. Mungu ataendelea kufanya makubwa katika maisha yako pale unapoziungama dhambi zako na pale unapoziacha. Kwetu sisi ndipo unapata rehema, na ile rehema inakupelekea kwamba Mungu aendelee kufanya makubwa katika maisha yako. Hilo ndilo fundisho ambalo tunalipata katika eneo hili, na hii ndio tunamaliza sasa katika siku ya leo. Kumbuka kwamba hapa tulipoanza tunaona hii ni sehemu ya kwanza ya wana wa Israeli. Yote hapa ilikuwa tunasema ile ni ile sehemu ya kati ya Kanaani. Tuko sawa sawa? Sehemu ile ya kati ya Kanaani ndio ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na kuanzia wiki ijayo tutakwenda kuangalia ile miji ya Kanaani ya kusini. Hii ilikuwa ni miji ile ya Kanaani ya kati ambayo tunaiona Ai iko Kanaani ya kati, lakini pia tunaona Yeriko ikiwa kwenye ile Kanaani ya kati. Nikipata fursa ndaonyesha ramani jinsi gani ambavyo kuna Kanaani ya kati, kuna Kanaani ya kusini na kuna Kanaani ya kaskazini. Sasa wiki ijayo tutaingia Kanaani ya kusini na kuangalia jinsi gani na matukio gani yalitokea. Tukasoma kuanzia sura ile ya 9 na kuendelea, tutayakuta haya. Basi tusimame pale tulipo, tumshukuru Mungu kwa haya ambayo tumejifunza katika siku hii ya leo, ili Mungu awe pamoja na sisi katika yote. Tunajifunza Biblia ili kwamba uweze kujua kweli zilizopo hofu wa moyo. Ukilijua neno la Mungu,
Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikafanya nini? Nikakutenda dhambi. Lakini tunaona kwa hiyo neno la Mungu lakini pia Biblia inasema neno la Mungu ni nini? Ni taa ya miguu yako. Kwa hiyo unapolijua neno, maana yake hiyo ndiyo taa na mwanga wa njia zako. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza Biblia moja kwa moja uelewa. Na wiki ijayo tutaendelea kwenye sura ile ya 9. Basi hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya haya tuliyojifunza. Lakini kabla ya kumshukuru Mungu, huko pale ulipo unasema hakika somo hili binafsi limenigusa katikati ya maisha yangu, na namhitaji Mungu, hebu afanye kitu katikati ya maisha yangu. Ni kweli mara nyingi tumejikuta tumepigwa na shetani, Sio kwa sababu Mungu ametaka tupigwe, hapana, lakini ni kwa sababu sisi wenyewe tumempa nafasi adui. Biblia inasema wala msimpe nafasi Ibilisi, lakini mara nyingine tumempa nafasi Ibilisi, kama vile ambavyo wana wa Israeli walipompa nafasi, kuwapa nafasi watu wa Ai. Kwa nini? Ni kwa sababu ya dhambi ya Akani, lakini kwa sababu ya kutegemea akili zao wenyewe. Kwa hiyo mara nyingine tumempa nafasi adui, tukajikuta tunapigwa kwa sababu ya mazingira hayo. Inawezekana katika maisha yako ulimpa nafasi adui katika eneo fulani, na sasa wewe unapita katika mazingira magumu, unapita katika mazingira ambayo unajiona kabisa haya ni matokeo ya kile ambacho nilichokifanya ambacho hakikuwa sawa, nikatoa nafasi. Maisha yako unayajua mwenyewe. Hebu nataka twende mbele za Mungu, tunyooshe mikono yetu sisi sote, twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu kile ambacho Bwana akafanya katikati ya maisha yetu. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru Bwana, tunakuhimidi wewe Bwana. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa matendo yako makuu ya ajabu.
Lihimidiwe jina lako Bwana, uhimidiwe Mungu kwa yote ambayo Bwana ameendelea kuyafanya katikati ya maisha yetu. E Bwana, Bwana tunasema asante, Bwana tunasema asante, Bwana tunasema asante, asante Bwana, maana umesema nasi Bwana, wala tusimpe adui nafasi, kama ambavyo wana wa Israeli kupitia dhambi ya Akani wakamtoa nafasi kwa adui, kupitia tatizo la kujitegemea kwa akili zao wenyewe wakatoa nafasi kwa adui na adui akawapiga. E Bwana Mungu, tusaidie, tukushirikishe wewe Bwana katika mambo yetu yote, tukuachie wewe Mungu, useme nasi kama ulivyosema nao tena, hatimaye Baba wakashinda. Tusaidie tupate ushindi, ushindi katika ndoa zetu, ushindi katika kazi zetu, ushindi katika maisha yetu, ushindi katika magumu na yote tunayoyapitia, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja mbele zako na asante Bwana kwa ajili ya yote haya, ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, wote tuseme amen.